Hapa panaitwa ni Lunele, kijiji cha Lunele, kata ya Hungumalwa, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza.
Ndio, unatoa wito gani kwa wananchi wa maeneo haya?
Wito natoa kwa wananchi wa maeneo haya, baada ya kuwa tumepata bahati kama hii ya kujengewa msikiti, sasa lisio jengo tu la kuangalia, tunawahamasisha wananchi, watakuja wasilimu, watakuwa na swali mle, lakini labda cha msingi pale tusaidiwe labda na chumba cha madrasa pale, tujengewe jengo jingine pembeni. Ikimpendezesha akipata wafadhili sana, basi hata jengo tu la imamu na lenyewe linatakiwa, kwa sababu hapa bado maendeleo yako nyuma sana.
Ndio. Na ikiwa kama mwalimu atakuja kwa ajili ya kuweza kufundisha madrasa, kuna uwezekano wa watoto kupatikana katika maeneo haya?
Wapo watapatikana.
Basi inshallah, shukrani sana, asante sana. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi taala barakatuh.
Naam, tunaye mama yetu hapa, naye mama yetu ni miongoni mwa watu ambao waliweza kujitokeza siku hii ya kuweza kutengeneza msikiti na kuuanzisha msingi wake, ambao msikiti huo unafahamika kwa jina la Hajati Hafsa binti Othmani Mrisho. Msikiti huo leo tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Tunaye mama yetu hapa. Mama yetu, kulingana na jambo hili ambalo shekhe wetu wa mkoa amekaa chini na kulifikiria na kuweza kubuni na kuweza kufanya kitu ambacho ni cha msingi hapa katika eneo letu hili kwa kuweza kutengeneza msikiti, wewe binafsi umelipokeaje jambo hili?
Tunashukuru shehe wetu kwa msaada wako, na tunashukuru sana kwa kuwatuma watu wako kuja kutusaidia na kutusimamia kutengeneza msingi wao wa msikiti, na tunakuomba Mwenyezi Mungu akujalie na akutangulie uweze kutusaidia na utusimamie tuweze kuutengeneza msikiti wetu usimame, tuweze kuuswalia. Tunaomba msaada na tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akupe wepesi na akupe baraka zote, upate Mwenyezi Mungu uweze kupata wadhamini wa kuja kutusaidia kuja kujenga huu msikiti wetu tuweze kuuswalia. Tunashukuru sana.
Shukrani sana. Na tukiachana na swala zima la msikiti, labda kuna adha gani nyingine ambayo mnahisi labda mlitamani kuwa nayo pembeni tena na msikiti, tukiweka msikiti pembeni, kuna jambo gani lingine la msingi?
Tulitamani tena jambo la nani, madrasa, tuwe na madrasa hapa pembeni, watoto wetu waweze kusoma madrasa, tujengewe madrasa.
Ndio. Ndio. Basi inshallah, shukrani sana, tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kila la kheri inshallah.
Amina.
Asante.
وسنقول له من أمرنا يسرا. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال سوء إلينا بحال من الأحوال. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وكذلك جزاء الظالمين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا، كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. لهم عاقبات من.
الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar, Allahu akbar. La.
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين.
الحمد لله رب العالمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف وجل لطيف وأمر على ما يكون وما يكون وما يكون وما يكون اللهم ينزل اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. واغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين يوم الحساب. واغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين يوم الحساب.
آمين.
Fundi.